Omba Bwana umpatie funuo yenye kutoka kwako Yesu wangu, anapofungua kinywa chake kutamka Bwana, maneno yatakayotoka yawe dawa na yawe chakula na yawe jibu kwa mahitaji yetu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na sisi ambao tunaenda kusikia Bwana, tufungue masikio ya roho kama vile ya mwili. Tunaposikia Bwana, tusikie na hata tuifanyie kazi na ipate kuzaa matunda katika maisha yetu. Ninaharibu kila nguvu zote za giza ya kusimama kwa muda na wakati kama na huu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hewa yote ya kuacha watu wawe agite ndani ya kanisa, kutoka na kuingia, pepo ya fujo ninaangamiza kwa jina la Yesu. Yote ya usingizi ninafunga kwa jina la Yesu. Yote ya distraction na envoûtement ninaangamiza kwa jina la Yesu. Bwana, ninaalika Roho wako Mtakatifu ndiye atawale na shwari yako ionekane katika mkutano. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amen.
Amen.
We've had different preachings from different days,
Maneno ya kutubu,
asking for forgiveness,
maneno yanayofuatana na Mkristo,
preaching about Christianity,
maneno ya kutoa zaka,
preaching about giving tithe,
maneno ya Roho Mtakatifu
preaching about the Holy Spirit, and we've had more.
na mengine mengine. Na kwa leo tuna mafundisho tofauti,
And today, we have a different teaching,
na fundisho hilo
and the teaching today
ni kuhusu maneno tunayoongea.
it's about the words we speak.
Maneno tunayoongea.
The words we speak.
Tunapoongea maneno tunafikiri maneno yote ni mazuri.
When we speak words, we think that all the words are good.
Tunaposema maneno tunafikiri maneno tunayoongea ni mazuri.
When we say words, we think that everything we say is good.
Haya maneno yana nguvu kutoka kwa Mungu.
These words have strength from God.
Haya maneno tunayoongea ni maneno inatakiwa tufikirie kwa kuyasema,
These words we speak, we have to think before we speak them.
kwa sababu maneno tunayoongea
Because the words we speak,
ni maneno yanayotuletea, yanaweza akatuletea hasara mbele.
they are words that can bring us consequences in the future.
Sisi tunayoongea tunafikiri ni kawaida,
We just speak and we think it's normal or usual, but it's not just normal.
ila sio kawaida, sio kawaida. Mimi kipindi nikuwe
And for me, long time ago,
ningali kijana wa miaka 12, 13,
when I was about 12, 13,
tulikuwa tukiona watoto wanaomba msamaha kwa wazazi,
we used to see kids asking for forgiveness from parents.
wanaishi kama miaka ngapi wamejenga unyumba bila mtoto,
And they would live like long time without having a kid
kutokana na maneno ya wazazi.
because of the words from their parents.
Wazazi wakiambia watoto kipindi wanawakasirisha,
When the words that parents speak when their kids annoy them.
na mtoto huyo anaishi bila kuzaa,
And that child lives without giving birth.
na mzazi mpaka msamehe ndo aone kuzaa.
And the parent has to forgive them so that they can give birth.
Maneno ya mwanadamu yana nguvu.
The words from humans have strength.
Maneno unayoyatoa yana nguvu.
The words you speak have strength.
Naona mambo ya microphone leo ni
I see the microphone.
maneno tunayoyaongea tuwe angalisho.
The words we speak, we have to be very careful.
Najua wengi hapa huwa wanasema maneno.
I know a lot of people speak.
Mimi niliishi katika nchi ya Kongo.
I used to live in Congo.
Wamama wa Kongo huwa wanatusi watoto sana.
Congolese mom always abuse their kids.
Wanatoa maneno makali kwa watoto.
They speak very hard words to their kids.
Unapomwambia mbona unafanya hivi?
When you say, why are you doing this?
Eti watoto wakasikiaje?
They say, that child does not listen.
Angalia hayo maneno unayomwambia mtoto
Look at those words you tell your child
yasije kumharibia maisha yake ya mbele.
so that they don't destroy their lives.
Kuna wengine wanaishi maisha mabaya
There are some people that are living a bad life
kutokana na maneno waliotamka, waliosema, walioongea.
because of the words that were spoken.
Tuwe angalisho na maneno tunayoongea sisi wa Kristo.
Let's be very careful with the words we speak as Christians.
Amen. Tuwe angalisho na maneno sisi wa Kristo tunayoyaongea,
Let's be very careful the words we speak as Christians.
kwa sababu binadamu alipoumbwa
Because humans, when we were created,
aliumbwa kwa mfano wa Mungu.
we were created in God's image.
Sasa tulipoumbwa kwa mfano wa Mungu,
Now, when we were created in God's image,
tunayafanya yanayoambatana na hiyo Mungu anayoyafanya.
we do according to what God did.
Amen. Na ndio maana tunapoombea watu wanapona kutokana na maneno tunayoongea.
And that's why when we pray, people are healed. Due to the words we speak.
Ukilaani mtu kwa maneno na unamlaani kabisa kutokana na tamshi uliyoongea.
When you curse someone through words, you really curse them, depending on the word you have said.
Kwa hiyo maneno, tuangalisho na maneno,
That's why we have to be careful with words.
tuangalisho na maneno.
Be careful with words.
Maneno yanachonganisha watu.
Words can cause problems between people.
Amen. Na ndio maana leo tutaongelea kuhusu maneno tunayoongea, ila tutaangalia kwanza nguvu ya maneno ni nguvu gani, inatoka wapi?
And that's why today we are going to talk about words we speak. But we're going to see first, where does the strength of those words come from?
Amen. Najua nguvu inatoka kwa maneno kwa Mungu alipoumba mbingu,
I know strength comes from the words when God created the world.
aliyoyatamka kwa kuumba mbingu,
The words he spoke when he was creating the world,
alisema hiki kiwe kikawa,
he said, let this be, and it was.
na akatupa nguvu ya kutawala nchi na mengine mengine,
And he gave us the strength or the power to rule the whole world.
na akatuumba kwa mfano wake ili tutawale mambo yote ya duniani kutokana na nguvu tuliopewa na Mungu.
And he created us in his image so that we can rule the whole world, depending from the strength we were given by God.
Hiyo ni Roho Mtakatifu aliyotupa, inayopatana na Mungu, inayoishi kwenye maisha yetu, na hiyo ndo tunayotumia tunapoongea maneno.
That's the Holy Spirit that we were given, that is connected to God, that lives with us in our life. And that's what we use. When we speak words,
Tunaongea kwa yana nguvu kabisa.
these words have strength.
Na kwa hiyo tuwe angalisho kama Wakristo, tusiongee maneno yoyote yenye tunawaza kichwani.
And that's why we have to be careful as Christians to not just say anything we think about.
Kuna maneno ya kubariki na kuna maneno ya kubomoa na kuharibu.
There are words that can bless, and there are words that can destroy.
Hayo maneno ya kuharibu na kubomoa, hayo sio maneno tulio Mungu aliyotuambia tuseme.
The words that can destroy, those are not the words that God told us to speak.
Tuwe na mfano wake Mungu,
Let's have an example from God.
jinsi alivyotuumba, na tuwe na mfano kama yeye aliyetuumba, kwa sababu alituumba kwa mfano wake.
The way he created us, let us be an example as he was, because he created us in his image.
Amen. Tusome
Let us read.
Mwanzo 1 mstari wa 26.
Let's read Genesis 1:26.
Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome, ni mstari mmoja tu. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wake wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na mnyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amen. Alipoumba binadamu, Mungu alipoumba binadamu akamuumba kwa mfano wake, akamuumba kwa mfano wake.
When God created a man, he created him in his image. He created him in his image.
Kwa hiyo maneno tunayotamka
So the words we speak,
yana nguvu zaidi, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa maneno.
they have a lot of power. Because when we speak those words, let's be very careful with what we speak, because we have the Holy Spirit,
Tuwe angalisho kwa maneno tunayoongea, kwa sababu tuna Roho wa Mungu, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake Mungu,
because we are created in his image,
na akatupa kutawala nchi
and he gave us to rule
na kila kitu chochote cha duniani.
with everything in the world.
Tuwe angalisho kwa maneno.
Let's be very careful with words.
Na alipoumba yote hayo, alisema hiki kiwe na kikawa.
And when he created all of that, he said, let this be, and it was.
Kwa maneno,
Through words.
na anga iwe ikawa,
And the air,
na giza iwe ikawa, na nuru iwe ikawa, kwa maneno yake Mungu.
let there be darkness, and darkness was, and light was there. Through words.
Na sisi tumeumbwa kwa mfano wake.
And we are also created in his image.
Maneno yetu yana nguvu.
The words we speak, they have power.
Tunapoongea kitu tuwe angalisho, kwa sababu haya maneno tunayotoa yanaweza yakaleta matatizo nyuma, ama yakadhuru huyo mtu unayemwambia.
When we say something, let's be very careful. Because the words we speak, they can bring trouble or destroy the life of the person you're telling.
Amen. Acha tuendelee na kusoma,
Let's continue with reading.
tusikie maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo.
Let's listen to the words of God from the book of Genesis.
Tusome ni 1 mstari wa kwanza hadi 7.
Let's read Genesis 1, verse 1 to 7.
Acha tumuombe pastor atusomee kidogo hapo.
Let's ask our pastor to please read for us.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Amen.
Twende kwa 7 mpaka 7.
Mstari wa kwanza hadi 7. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru. Ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenga maji ikayatenga maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo.
Alivyoviumba vyote aliongea kwa maneno.
Nani?
With everything he created, he just spoke through words.
Tunarudilia kwa mfano aliyotuumba.
We are going to go back to that.
Umbwa kwa mfano wake.
So we are also created in his image.
Na ndio maana tunapoambia mtu hiki,
And that's why when we say something to someone,
mara nyingine kinafanyika, kinakuwa hapo, kinaonekana.
sometimes it happens.
Kwa nini?
Why?
Nguvu za Mungu tunazo.
The power of God that we have.
Nguvu za Mungu tunazo, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake, na akatupa utawala wa hapa duniani,
The power of God that we have. Because we are created in his image. And he gave us to rule the whole earth, to overrule the whole world,
kumiliki vyote vya hapa duniani, na kututenganisha, kutuumba tofauti na mambo yote ya duniani.
and to separate us from how he created everything else.
Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe cha ajabu hapa duniani.
So a human being is someone valuable, or a creature valuable.
Na ndio maana hapa mama akikasirika akiambia mtoto
And that's why when a mom he is angry and tells
maneno mabaya yanayofanyika, na huyo mtoto anaweza kapata shida kwa maneno hayo, kwa sababu nguvu ya maneno ya Mungu, nguvu Mungu aliyetupa.
a child something bad, it happens. And that child can have problems through those words because of the power of the word of God, the power that God gave us.
Manabii wanaongea na Mungu,
Prophets speak to God.
wanatuambia maneno hapa na yanafanyika.
They tell us what's here and they're done.
Kwa nini? Tuna upatanisho na Mungu,
Why? Because we have the connection with God.
tuna upatanisho na Mungu, ila tujue kwamba tumeumbwa Tumeumbwa kwa Roho wa Mungu.
We have the connection with God. But let us know that We are created through the Spirit of God.
Ila huyo roho ukimharibu,
But if you destroy that spirit, the words change.
maneno yanabadilika. Ukiharibu Roho wa Mungu ulio nayo katika maisha yako, mambo yatabadilika.
If you destroy the Spirit of God that you have in your life, everything will change.
Amen. Na ndio maana tuwe angalisho kwa maneno tunayoongea
And that's why we have to be careful with the words we speak
na kuchunga uhai wetu tusiingie kwa mambo mabaya,
and to keep ourselves from everything wrong,
ili utu wa Mungu uishi katikati ya maisha yetu.
so that the Spirit of God can live within us,
Mapepo yasitudhuru, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake.
so that demons won't overcome us, because we are created in His image.
Tunapovamiwa na mapepo,
When we are overcome by demons,
imeonekana tumeshaharibu mambo tofauti katika maisha yetu,
it looks like we have destroyed something in our lives.
ila bado hatujaharibu mengi,
But we have not destroyed a lot.
kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba
Because the Word of God says,
unapofanya dhambi,
when you commit a sin,
Roho wa Mungu ana upungufu ndani yako.
the Holy Spirit is lessened in you.
Unakuwa na upungufu ndani ya maisha yako,
The Holy Spirit is lessened in you.
hata kuacha wazi wazi kama ulivyo.
He won't leave you completely,
Kuna upungufu anaweka ndani ya maisha yako, kwa sababu umefanya mambo asiyoyapenda, kwa sababu umeenda kinyume na mapenzi yake Mungu.
but there's just a lesson in your life because you have gone against His will, because you have gone against the will of God.
Na ndio maana maisha yetu tunapofanya dhambi tunakuwa na upungufu wa Roho wa Mungu ndani ya maisha yetu.
And that's why in our lives, if we commit sin, we have lesson of the Holy Spirit.
Amen. Kwa hiyo tuwe angalisho na maisha yetu na maneno tunayoongea kwa kila siku.
That's why we have to be careful with our life and the words we speak every day.
Kama sisi wa Kristo waombaji, huwezi kuwa muombaji huna Roho wa Mungu katika maisha yako.
As Christians, as prayer warriors. You can be a prayer warrior and you don't have the Spirit of God in you.
Yote unayofanya ni bure.
Everything you do is just for nothing.
Kinachokuwa muhimu, cha muhimu ni kwenda mbele ya Mungu
That's something important. Something important is going in front of God and asking for forgiveness
na kumwambia, kumwomba msamaha, ila Roho wa Mungu arudi ndani ya maisha yako.
so that the Spirit of God can come back to your life,
Mungu aongezee zile nguvu
so that God can add more strength in your life, so that you won't have lessons.
kwenye maisha yako, usiwe na upungufu katika maisha yako. Amen. Tunapofanya dhambi
When we commit a sin,
tuwe angalisho kwa mambo yote tunayofanya,
let's be very careful with everything we do.
kwa sababu tunapofanya dhambi tunaweka upungufu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
Because when we commit a sin, we create a lessening of the Holy Spirit in our life.
Amen. Acha tusome Yohana
Let's read John.
4 mstari wa 24. Naenda haraka haraka.
John 4:24. I'm going very fast.
Nisome katika jina la Yesu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Umwabudu Mungu katika roho na kweli.
Worship Him in truth and spirit.
Na hiyo roho ndiyo Mungu aliyetuweka ndani ya yetu sisi wa Kristo,
And that spirit is what God gave us or put in us
kutawala kila kitu chochote chenye kiko ndani ya nchi
to rule everything in this world.
ama hii dunia,
This world.
kwa sababu tumewekewa Roho Mtakatifu katika maisha yetu,
Because we have been given the Holy Spirit.
kwa sababu tunamuomba Mungu, kwa sababu tunamtukuza Mungu.
Because we pray to God. Because we worship Him.
Na ndio maana Mungu ametupa nguvu za kutawala hapa, na ndio maana Mungu ametupa nguvu za kubomoa mapepo.
And that's why God has given us the strength to rule. And that's why God has given us strength to rebuke demons.
Anayekuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu hapungukiwe na chochote, bali huwa mwenye nguvu nyingi zaidi.
Someone with the Holy Spirit, they never lessened with anything. But they're always with strength.
Amen. Maneno tunayotamka ndo chanzo cha vyote,
The words we speak, that's the cause of everything.
ndo chanzo cha mabaya.
That's the cause of a lot of problems.
Angalisho na maneno.
Be careful with words.
Nakumbuka kipindi Moja,
I remember one day
tuko Tanzania,
we were in Tanzania,
mama moja waliweka mizozo na mume wake,
and one mom, they had
tatizo nani, maneno.
a problem with the husband.
Mama akaanza kuongea maneno mengi.
And the mom started talking a lot of words.
Niliona mume kutoka ndani ya nyumba,
I saw the husband leaving the house.
mke alikuwa nje ya mlango.
The wife was outside in front of the door.
Alipoongea maneno mengi mengi, mume wake akachomoka hapo hapo akakimbia.
When she was saying all those words, the husband just got out and ran.
Hii, wote wako njiani wanakimbia.
They started running after each other.
Maneno yamesababisha kukimbia popote,
Words. They caused that running.
aibu.
Shame.
Kwa hiyo maneno ni mabaya.
So words can be bad.
Mkristo tuangalishwe na maneno tunayoongea.
Christians, we have to be very careful with the words we speak.
Kisha kwa kumalizia,
And with me finishing,
kwa nini Adamu alifanya dhambi?
why did Adam commit a sin?
Najua Adamu amefanya dhambi mbele za Mungu.
I know Adam committed a sin.
Na Mungu akafanya nini?
And God did what?
Alimfukuza kwenye bustani ya Eden.
He sent him out of Eden.
Ila najua wengi huwa wanasema kwamba amekosa zaidi.
But I know a lot of people say that he really committed a big sin.
Ndio kweli amekosa.
It's true, he committed a sin.
Ila Mungu hawezi kutuacha hivyo hivyo.
But God cannot just leave us like that.
Na ndio maana ametuma mwana wake wa pekee
And that's why he sent his own son to come and save us.
kuja kutuokoa sisi. Akamwanga damu kwenye msalaba
He was crucified on the cross so that we can be saved.
ili tuokolewe. Tunapojua kwamba tumekosa na tukamsogelea kwa kweli, yeye yuko tayari kwa kutupokea na kutusamehe makosa yetu.
When we know that we have sinned and we come closer to him truly, he is ready to receive us and to forgive all our sins.
Amen. Acha tusome
Let's read Romans
Warumi 3,
3,
na hapo ndio tutamalizia hapo.
and that's where I'm going to finish.
Warumi 3 mstari wa 20,
Romans 3:20.
23.
Romans 3:23.
Acha nisome.
Let me read.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen. Kwa sababu wote wamefanya dhambi
For all they have sinned
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
and came short with the Spirit of God.
Unapofanya dhambi umepungukiwa na utukufu wa Mungu.
When you commit a sin, you come short with the Holy Spirit.
Unapofanya matendo mabaya umepungukiwa na utukufu wa Mungu.
When you commit a bad act, you come short with the Holy Spirit.
Na ukishapungukiwa na utukufu wa Mungu
And when you come short with the Holy Spirit,
hauna nguvu tena.
you don't have any strength.
Hauna nguvu tena.
You don't have any strength.
Ule utukufu umetoka katika maisha yako,
That glory is left from your life.
inabidi urudishe ndani ya maisha yako.
You have to bring it back in your life.
Kinachotoa huo utukufu
What takes that out
ni kitu kidogo sana.
is just a little thing.
Unaweza mwambia hata mtoto kitu kidogo kwa maneno tu.
You can even tell your child just a little thing through what?
Angalia kichwa.
Look at that head.
Neno hilo linatoa utukufu wa Mungu.
Just that little word can take away the Holy Spirit from you.
Wabembe ndio wanasema abaya lome,
The Wabembe say,
imbwa ya mwanaume
a male dog,
anamtukana mtu, anamtukana mtoto,
they abuse someone. They abuse a child.
ametoa utukufu wa Mungu. Tuwe angalisho na maneno,
We have to be careful with words.
tuwe angalisho na maneno wa Kristo, kwa sababu haya maneno ndio yanatupeleka pabaya.
Let's be very careful with words as Christians. Because these words are the ones that take us in trouble.
Haya maneno ndio yanatuletea shida zaidi.
These words are the ones that bring us problems.
Haya maneno ndio yanatenganisha makanisa.
These words are the ones that destroy the churches.
Haya maneno ndio Ganisha nyumba.
These words are the ones that destroy marriages.
Haya maneno ndio yanaleta tatizo kwa familia zetu.
These words are the ones that bring trouble in our families.
Maneno ni chanzo cha tatizo nyingi kwenye familia.
Words are a cause of a lot of problems in the families.
Kwa hiyo tujilinde na maneno mabaya, tusije tukapungukiwe na utukufu.
So we have to be careful with bad words so that we don't come short with the Holy Spirit.
Utukufu wa Mungu aliyetuweka ndani kwenye maisha yetu ili tuutumie,
The Holy Spirit that was given to us in our life so we can use it.
tusiutoe kwa mambo yasiyo na maana.
Let's not take it out with stupid stuff.
Tuwe na utukufu kamili katika kazi ya Mungu.
Let's have that true Holy Spirit.
Muombaji, tuwe kamili katika utukufu wa Mungu.
Prayer warriors, be true to God.
Alafu hapo ndio tuendelee na kazi ya Mungu.
And that's how we will continue with the work of God.
Vijana, tuwe na utukufu wa Mungu.
Youth, let's have the Holy Spirit.
Usiwe na maneno maneno zaidi.
Let's not have a lot of words.
Tusiwe na maneno maneno kati yetu.
Let's not have words to throw at each other.
Tuwe Wakristo wa kweli, Wakristo wanaofuata njia ya Bwana,
Let's be true Christians. Christians that follow the way of God,
ili siku moja tumlaki Mungu hewani.
so that one day we can inherit the kingdom of heaven.
Nawasihi sana mshimame kidogo.
I'll ask all of you to please stand up.
Mshimame kidogo.
Please stand up.
Tunaenda kumaliza.
We are going to finish.
Nawasihi mshimame.
I'll ask all of you to please stand up.
Utukufu wa Mungu
The Holy Spirit of God,
huo ndio tunaohitaji katika maisha yetu.
that's what we need in our life.
Ongea yote,
Look at the words you speak.
kama ukuongea vibaya mbele ya Mungu, chunguza kwenye familia yako.
If you didn't speak anything wrong in front of God, think in your family.
Kama umeongea maneno yanayosababisha kuondoa utukufu wako ndani yako,
If you have said words that took the glory of God from your family,
alafu ukiona kama umepungukiwa,
and if you see that you've come short,
naomba usimame hapo hapo.
I'll ask you to just stand where you are.
Chunguza maisha yako vizuri.
I want you to think about your life.
Tuna wachungaji hapa ili wanaweza kuwasaidia kwa maisha yenu.
We have pastors here so that they're here to help you with your life.
Mungu amewaweka hapa kusudi wasaidie Wakristo.
God has put them here so they can help you.
Kwa hiyo uchunguze maisha yako
So I want you to think about your life so that you can come back to God, so that you can do your job well, so that you can do the work of God well, so that you can build your life well,
ili umrudilie Mungu, ili ufanye kazi yako vizuri, ili ufanye kazi ya Mungu vizuri, ili utengeneze maisha yako vizuri, ili utengeneze unyumba wako vizuri.
so that you can build your marriage well.
Maneno
What?
na taniongee kidogo kwa yule anayejiona kwamba
I want to say something very little. To those people that see that
hakuna maneno yoyote aliyoyasema mabaya katika maisha yake, anaweza kakaa, anaweza kakaa,
there's nothing wrong that he has ever said in their life, they can sit down. They can sit down.
anaweza kakaa.
They can sit down.
Na wengine wanaosimama, mtabaki mkisimama hapo hapo, na tutaalika mchungaji
And those that continue to stand, you will stay standing, and we will welcome our pastor
apate kuombea kanisa,
to come and pray for the church.
aombee kanisa kwa msamaha.
To pray for the church for forgiveness, so that God can forgive us.
Mungu atusamehe, hata mimi Mungu anisamehe, ili tumrudilie Mungu, tusipoteze utukufu wa Mungu.
Even me, may God forgive me, so that we can come back to Him, so that we don't lose the glory of God.
Amen. Acha tumwalike Pastor Sungura afike hapa.
Let's welcome our pastor Sungura to come here.
Na nimesema kwamba yule anayejua kama yeye ni mtakatifu
And I said, the person who thinks or knows that they're righteous and they have never said anything bad to their kids,
hajaongea maneno mabaya kwa watoto, hajaongea neno mbaya kwa yeyote,
they have never said anything bad to anyone, we ask them to please sit.
tunamsihi akae chini.
Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Neno limekuja kwamba
A word has come that
neno lina nguvu ndani ya mwanadamu,
a word has strength in the life of a human.
na mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu,
And a human who is created in God's image,
inamaanisha kwamba lile neno ambalo Mungu amelitamka kwa uumbaji na mambo mengine yote
it means that every word that God spoke through creation, they're inhuman.
yako ndani ya mwanadamu. Na mwanadamu anapotoa maneno ambayo yanafanana Mungu,
And when a human speaks words that are compared to God, the Spirit of God
Roho wa Mungu anakuwa yuko ndani yake.
Na anapotamka maneno tofauti na Mungu,
or her. And when they speak something different from God,
anakuwa anapungukiwa na utukufu wa Mungu.
they come short with the glory of God.
Kwa hiyo sisi ambao tumesimama
So for us that are standing,
tukijitambua kwamba yapo maneno mabaya tumesema kwa Mungu,
knowing ourselves that we have said something bad
ama tumeyasema kwa ndugu zetu
to God or to our friends,
ama kwa rafiki zetu, tayari Roho wa Mungu amekuwa amepungua utukufu wake ndani yetu.
already the Holy Spirit had come short with the glory of God.
Kwa hiyo tumwambie Mungu atusamee ili aweze tena kurudisha ule ushirika ambao tuko naye.
So let's ask God for forgiveness so that He can bring back that connection with Him.
Mwenyewe umejua ni maneno gani umeyatamka.
You know what words you spoke.
Mwambie Mungu akusamee.
I want you to tell God to forgive you.
Uanze kumwambia Mungu, usinitazame mimi.
I want you to start telling God, life that changes all time.
Zipo nyakati mwingine tunatoa matusi ndani ya vinywa vyetu, alafu tunakuja kukumbuka baadaye.
There are sometimes we abuse and we come to remember later.
Ni hayo hayo maneno Mungu anahitaji tutubu siku ya leo.
Those are the words that God wants you to ask for forgiveness for.
Wakati mwingine waume zetu wanapotuchukiza, tunayatoa maneno machafu ndani ya mioyo yetu.
Sometimes when our husbands annoy us, we speak bad words in our heart.
Wake zetu wanapotuchukiza, tunatoa maneno mabaya.
When our wives annoy us, we speak wrong words to them.
Watoto wanapotuchukiza, tunatamka maneno hata ya laana.
When children annoy us, we speak curses to them.
Hayo maneno ndiyo Mungu iko naongea leo kwamba yampendezi Mungu.
Those are the words that God is telling you today, that they don't,
Anahitaji tumuombe msamaha.
He wants you to ask for forgiveness.
Na baada ya kuomba msamaha, Bwana anahitaji ndani mwetu pasitoke tena maneno mabaya.
And after asking for forgiveness, He wants us to not speak those words again.
Basi karibu kwa maombi, mwambie Bwana.
Welcome to prayers and tell God.
Ndiyo Baba yetu, tunakuita tena. Tunakuja mbele zako Mungu. Ni wewe ujuaye mioyo yetu na kuitambua vema. Kuleta vifo ndani mwao walioyatamka Bwana, naomba uyaondoe, wape maneno ya kutamka uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, waombee tena moyo mpya ambao utawakumbusha kuyasema maneno mazuri, kutamka maneno mazuri, maneno yenye kupendeza Mungu, maneno yenye uhusiano na mbingu, maneno yenye kukamilisha utakatifu, maneno yenye kukamilisha Ukristo wetu. Bwana, ni hayo Mungu tunahitaji weke ndani ya mioyo yao. Sante Yesu, utuwezeshe, maana tujue kusema. Anayesema ndani mwetu ni Roho wako Bwana. Tunaomba huyo Roho sasa akae ndani yetu, atuongoze yale yatupasa watoto wako. Maana Bwana wa majeshi, wengine wamecheza na maneno wakaona kwamba ni kawaida, lakini neno lako linasema maneno yanayotoka ndani mwetu yakiwa maovu yanakuwa sumu, yanakuwa sumu, ona yanaangamiza. Bwana Baba, tusamehe, tusingalifananishwa kwa ajili ya maneno yetu na wale ambao wameua. Maana maneno mabaya yakitoka ndani mwetu na kuwa roho za wengine, nasi tunafanana na wale ambao wameua. Tusamehe Bwana, tuhurumie Mungu wetu. Asante kwa damu ya mwana kondoo ambayo inaosha na kutakasa yote na kuleta uzima na uhai. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba. Amen.
Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu chapia Yesu tena makofi.
Praise God. Clap for God.
Amen, amen. Unajua ipo siri moja katika neno.
You know, there's a secret in word.
Neno linaweza fanya wakujue wewe ni nani.
A word can let people know who you are.
Yale maneno ambayo tunayatamka ndani ya vinywa vyetu yanaweza fanya watu watujue sisi ni wanani.
The words that we speak can let people know who we are.
Watu wanaweza wakajua sisi ni Wakristo, ama wanaweza wakajua sisi ni wapagani.
People can know if we're Christian, or they can know if we're pagan.
Nakumbuka siku moja Yesu akitembea na wanafunzi, alijielekeza mahali, halafu akafika kwenye kisima.
I remember one day when Jesus was walking with his disciples, he went and he
Yesu akakaa hapo akiwa amechoka.
was tired.
Akaja mama kushota maji.
There's a woman who came to the water, and when he started getting water, Jesus said, "Give me some water."
Alipoanza kushota maji, Yesu akamwambia nipe maji. Pakawa na discussion kati ya mama na Yesu, wakawa wanazungumza, lakini lipo neno.
They started arguing with and they started talking. But there's a word.
Kabla Yesu hayazungumza, Huyu mama hakumjua Yesu ni nani, lakini lipo neno ambalo Yesu amesema, akamwambia yule mama, ninahitaji uende mlete mume wako.
Before Jesus continued talking, the woman didn't know who Jesus was. But there is a word that Jesus said, and he said to the mom, I want to go bring your husband.
Amen, amen. Nahitaji uende mlete mume wako.
I want you to go bring your husband.
Mama akamwambia Yesu, mimi sina mume, mimi sina mume.
And the mom said to Jesus, I don't have a husband.
Yesu akasema, unasema kweli, huna mume na yule ambaye uko naye sio wa kwako.
And Jesus said, did you say the truth? You don't have a husband. And the person you have is not yours.
Yesu akamwambia, sasa umekuwa na waume watano.
Jesus said, you have 5 husbands.
Yule mama aliposikia maneno ambayo Yesu ameyasema, hapo hapo huyo mama akatambua kwamba Yesu ni nabii.
When the mom heard those words that Jesus said, there, he knew that Jesus was a prophet.
Amen, amen. Kumbe tujilinde kwa maneno yetu,
So we have to keep ourselves and be careful with the words we speak.
maana maneno yetu yanatoa identite ya mtu.
Because the words we speak, they identify us.
Kadiri jinsi utakavyoongea maneno ya hekima, maneno ya upendo, maneno ya uzima, watu wataona ndani mwako mna mtu mzima, ndani mwako mna Mungu.
With what you speak, if you speak with love, if you speak life, people will see in you there is someone alive. There is a God in you.
Amen, amen. Tujilinde na maneno wapendwa.
Let's be careful with words.
Maneno yanaua, tena maneno yanaponya, maneno yanaumba, tena yanabomoa.
Words can kill, and words can heal. Words can create, and they can destroy.
Amen, amen. Amesema tuumbe mtu kwa mfano wetu.
He said he created us in his image.
Ikiwa mwanadamu alimfanana Mungu, uwezo wa Mungu uko ndani ya mwanadamu, na Biblia inasema vyote ambavyo viko katika dunia vilionekana kwa neno.
If God is compared to God, the strength of God is in a man. And the Bible says, everything that's in the world, it was created by what?
Amen. Sasa kama sisi ni mfano wa Mungu, inamaanisha kwamba maneno yetu yanafanana maneno ya Mungu.
So if we are created in his image, that means our words, they look compared to the words of God.
Nitakapotamka maneno ya uzima, lazima uzima utaonekana.
If I speak the words of life, life will be there.
Nikitamka maneno ya mauti, mauti yataonekana, maana ndani mwangu mna Mungu.
If I speak death, death will be seen. Because in me, I have God.
Amen, amen. Ndio sababu wakati mwingine sisi ambao tumeokoka hatuna hofu ya kujitamkia maneno mazuri.
That's why sometimes people that we are saved, we are not scared to speak good words.
Nitakuwa tajiri na nitakuwa tajiri, maana nimepewa mamlaka kupitia neno.
I will be rich, and I will be rich. Because I've been given the power.
Kupitia neno ninaumba.
Through words I can create.
Amen, amen. Na ukisema mie nitakuwa mateso, ni mateso tu, na utakufaka mateso.
And if you say me, I will suffer. You will die with suffering.
Hey. Tusijiumbia.
You've already created it.
Kumbe tujilinde na maneno.
So let's be careful with words.
Ukiona mambo ni magumu yanakushinda kutamka, mwambie Roho, mimi sijui kusema, lakini Roho niongoze yale ambayo nitasema.
If you see you're in trouble and they're very hard to say, tell the Holy Spirit, I don't know how to say this, but God lead me. What should I say?
Amen, amen. Unajua Yesu alipokuwa mbele ya wakina Pilato, wakina Herode, alijilinda kwa maneno,
You know, Jesus, when he was in front of Pilate, he was careful with words.
maana yale maneno ndiyo yalidhihirisha Yesu ni nani.
Because what? Those are the ones that identified him.
Walikuwa wakimuuliza maswali, ilifika nafasi Yesu alikuwa akiwaambia wewe unasema.
They continued asking him questions. And they reached a time, Jesus said, you say.
Amen. Maneno yanatutambulisha wapendwa.
Words can identify us.
Siko mhubiri, lakini nitaka nikukumbushe kwamba utakapotoa maneno ndani ya kinywa chako, jaribu kuyalinda.
I'm not a preacher. But I wanted to remind you that when you speak, be very careful.
Mtoto wako unamwambia mbwa, atakuwa mbwa.
When you tell your child dog will be dog.
Maskini atakuwa maskini, kirofa atakuwa kirofa,
If you tell them poor, they'll be poor.
pumbafu atakuwa pumbafu.
If you tell them stupid, they'll be stupid.
Halafu baadaye akiwa pumbafu, akiwa maskini, utaanza sema walimuroga.
And later when they're stupid, when they're poor, you start saying they bewitched them and you're the one who did that.
Wewe ndio ulimuroga. Amen. Tujilinde na maneno yetu.
Let's be very careful with words.
Tamka maneno mazuri kwa watoto wako.
Speak good words to your children.
Watoto wangu watakuwa matajiri.
My children will be rich.
Watoto wangu watakuwa na tabia nzuri.
My children will be doing well.
Hata kama unaona tabia za mubaya, tamka maneno mazuri, maana una uwezo wa kuumba ndani mwao.
Even if you see bad behavior, speak good words because you have the power to create.
Amen. Mungu awabariki.
God bless you.
Kwa Mungu wetu, haleluya.
Asante Yesu, tunawaombea walio katika safari, Baba uwaonekanie. Tunawaombea wale ambao ni wagonjwa, wako vitandani, hawakuweza kufika, walitamani kufika lakini wamezuiliwa kwa ajili ya magonjwa. Malaika Mikaeli, Gabrieli, tunaomba wakute mahali walipo, wende waguse waponye. Waliochoka michoko ya miili, wende waguse. Siku nyingine tukutanie hapa. Kuna neno nzuri umesema, ni wewe unayekusanya, nenda ukusanye. Wapo wengi wamefungwa huko ulimwenguni. Baba, tunakutuma kwa uwezo wako, nenda fungua mioyo hiyo migumu ambao wamesita. Mungu wetu wape uhuru, waweze kuja tukusanyike pamoja. Asante kwa kufungua kituo hiki cha amani, cha kubariki, cha kufungua. Mungu asante hata kwa neno lako la leo. Baba, umbariki aliyetoa neno, umbariki aliyesimamia, umbariki aliyeimbisha, bariki kanisa lote Baba kwa kujitoa na kuvumilia, katika jina la Yesu. Waliokuja na mahitaji watoke mahali hapa Baba, wote wamejibiwa. Kesho tuanze kuona faida Baba, tuanze kuona mabadiliko ya maisha yetu. Nenda ubariki familia zetu, nenda ubariki nyumba zetu, nenda Baba usimamishe kila pepo ya mauti ndani ya nyumba hizo. Baba Mfalme mtakatifu, tunasema Mfalme, wewe umetuletea amani na amani umetupa. Acha amani hiyo iondoke pamoja nasi tutakapotoka mahali hapa, tufike manyumbani kwetu tukikuta salama na amani, kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunasema amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki sana. Mungu ambariki.